Nchini Rwanda, sheria ya kutotoka nje ilibidi kudhibiti maambukizi ya COVID-19 iliruhusu mpango wa kushangaza. Wagonjwa wa saratani walianza kupata dawa za kuwasaidia zilizotolewa na ndege zisizo na marubani almaarufu kama drones. Ndege hizo za kampuni ya Kimarekani za Zipline zilianza kufanya kazi nchini Rwanda mnamo mwaka 2016 zikisaidia kupeleka damu na dawa katika maeneo ya vijiji vilivyotengwa na maeneo mengine. Kutoka nchini Rwanda, Yves Bucyana ameandaa taarifa ifuatayo.
Ndege isiyo na rubani ikitoka kwenye kituo chake cha wilaya ya Kayonza inapeleka kifurushi cha dawa katika hospitali ya Kirehe karibu na mpaka wa Tanzania. Hutumia dakika 25 tu kwa safari ambayo gari lingetumia zaidi ya saa 2 kufikisha ujumbe. Hii ndiyo njia iliyoanza kutumiwa na wadau wa afya Partners in Health kufikishia dawa wagonjwa wa kansa. Daktari Bigirimana Jean Bosco ameiambia BBC kwamba bila mpango huo maisha ya wagonjwa wa kansa yangekuwa hatarini.
Iyi gahunda twayitekereje kuvaho icyorezo cya coronavirus gitangiriye mu Rwanda mu kwezi kwa gatatu k'uyu mwaka.
Wakati wa sheria ya kutotoka nje, tuliona kwamba ilikuwa ngumu kwa wagonjwa kusafiri kwenda katika hospitali kwa ajili ya kupata dawa za kansa.
Twaratekereje tuti ko zimwe mu ngamba leta yafashe harimo kuguma mu rugo, ni gute twafasha abarwayi bacu twari dusanzwe dukurikirana.
Mpango huu wa kutumia drone unasaidia wagonjwa wanaotumia dawa za vidonge na ndiyo wengi. Aina nyingine ya kansa ni vigumu kuwafikishia wagonjwa dawa kwa sababu lazima watibiwe na wataalamu.
Kuri iyi gahunda ya drone, abafata chemotherapy orale IV chemotherapy.
Ndege za kampuni ya Zipline hufanya safari zaidi ya 20 kwa siku kusambaza dawa katika vijiji vya mashariki ya Rwanda. Blaise Musabe ni mfanyakazi wa kampuni hiyo.
The package which is inside is dropped without parachute.
Ndege ikifika katika hospitali ama zahanati huondoa kifurushi cha dawa kwa njia ya kielektroniki, kisha inarudi yenyewe katika kituo chake cha kupakia dawa nyingine.
It goes down land and then from there, the drone knows that it has delivered and will then climb to reach the higher ups and break down a passenger traveling, which was more than 45 minutes.
Droni hutumia dakika 45 kwa safari ya masaa 6 ya kutumia gari.
Marie-Louise Gagoire ni mgonjwa wa kansa ya damu.
Nyibonye kuri drone byaramfashije kuko
Droni ilitusaidia sana kutufikishia dawa hapa nyumbani. Walipoweka sheria ya kutotoka nje kutokana na COVID-19, nilianza kuingiwa na wasiwasi kwamba maisha yangu yatakuwa hatarini. Nafurahi sana mpango huu ulitusaidia.
natangaga amatike menshi.
Wagonjwa zaidi ya 270 wa kansa wameshasaidiwa kwa kufikishiwa dawa na drone tangu mwezi wa Aprili.
Ni taarifa yake Yves Bucyana.